Sasa je, JKT Tanzania atakunywa ngapi?
Unajua, to be honest, ukitazama mechi za Yanga msimu huu wamecheza mechi sita, ukianza na zile za ngao ya jamii, lakini katika hizo mechi sita kwenye open play hawajaruhusu goli lolote.
Yeah. Ndio. Ndio.
Walikuwa wamepata clean sheet tano. Juzi tu ndo wamekuja kuruhusu goli na lenyewe lilikuwa ni mpira ambao umekufa, ilikuwa mkwaju wa penalty dakika za mwisho.
Yeah.
So inakuonesha defensively Yanga wako well organized, wana muundo mzuri bila mpira, lakini pia wakiwa wana mpira pia wanakuwa wako vizuri zaidi. Pep amewahi kuzungumza kwamba njia sahihi ya kujilinda ni kumshambulia mpinzani. As I said kwamba mpira ambalo linafundishwa na Gamondi nimelipa jina la Joga Bonito. Ya Joga Bonito ni mpira mzuri, pasi nyingi sana. Tazama takwimu za Yanga katika hizi mechi tatu za mwisho, Asas, KMC na mechi ya juzi pia ya Asas. Yanga wamepiga zaidi ya pasi 600 kwenye kila mchezo. Ni pasi nyingi sana, unajua, nyingi mno. Kwa hiyo huwezi kutaja Joga Bonito bila kutaja pasi nyingi. So Gamondi football au Gamondi ball ni Joga Bonito, pasi nyingi. Na tazama pia kwenye hizi mechi ambazo Yanga wameshinda magoli mengi. Kipindi cha kwanza Yanga hawafungi idadi kubwa. Wapinzani wanakuwa na umiliki mchache wa mchezo, afu wanakuwa wanachanganyikiwa, tatu wanakuwa wanachoka. Afu kipindi cha pili Yanga wakiingia ni goli after goli, goli after goli, kwa sababu tayari wapinzani wanakuwa ishachoka. Kwa hiyo hiyo ndio njia. Kuna njia ya pili, jinsi ambavyo tengeneza shape yake bila mpira. Sasa hivi Yanga wanacheza high pressing, watu wana press kweli kweli. Muda mtu wa kwanza kutengeneza mstari wa kwanza wa pressing na namba 9, aidha ni Kunkuni au Mzize au Musonda ambaye anakuwa ameanza mbele, wao watapanda mbele kwa press na timu pinzani wawili hivi.
Yeah.
Ina maana wanakuwa wanalazimisha mpira upite pembeni. Mpira ukienda pembeni utakuta Aziz Ki na Moloko nao wanakwenda kuwapinga wale mafullback wa timu pinzani. Wakifanikiwa kuupitisha ule mpira ukaenda kwa mawinga, pasi Otoya yao na Lomalisa wanakuwa wako tight kabisa na mawinga.
Yeah.
Kwa hiyo utakuta timu pinzani ni ngumu sana kujenga mashambulizi kutoka nyuma afu akavuka eneo la katikati, kwa sababu Yanga wanakuwa aggressive sana ndani ya second box yake kuweza kupora mpira. Wakipora mpira, nadhani kwenye pressing sijamtaja namba 10. Nimemtaja Muda ambaye anatoka eneo la chini kwenda kutengeneza line ya kwanza kupress. So namba 10 all the time anakuwa amesimama 10 katikati ya masenta na wale viungo wake. Anasubiri nini? Yanga wakipora mpira, pasi ya kwanza inakwenda kwake pale pale, counter attack, Yanga wanafunga magoli. Kwa hiyo unaweza ukatazama shape bila mpira jinsi ambavyo Yanga wanakaba. That's why wamekuwa wanapata magoli mengi sana. Wakiwa na mpira, pasi nyingi sana, mpira unatembea kwa haraka sana, wapinzani wanaenyeka, magoli yanaingia. So I understand kwamba JKT wako na timu nzuri, wako na wachezaji wenye experience, the like of Richard Dilunga, experience ya kutosha, technically yuko vizuri. Edward Songo wote tumemwona kitu ambacho amekifanya kuona JKT. Mark Edward pia mwenyewe, David Bryson experience anajua vizuri Yanga, ya Sixtus Sabilo, ni wachezaji wenye experience ambao wanaujua mpira.
Sabilo nao.
Lakini to be honest, nadhani kwa sasa hakuna mpinzani anayetamani kukutana na Yanga ya Joga Bonito.
Na katika ujumbe hapa anasema mkali wa dimba unaipamba Yanga sana, Hamidu Tate, Sovieti Mtoni anasema unakumbuka Nabi aliongea Kiswahili badala ya kipigo, Gamondi atayakanyaga tu. Lakini pia namuona hapa Jessica, yeye anasema Jessica wa Gamondi, nipo hapa nawasikiliza leo. JKT Tanzania wanakula wiki. Na juzi Jumamosi pia Mbangila, wakati nipo na Nasri, Nasri alibainisha kabisa kwamba anafurahishwa na Yanga, na mimi pia nilisema na enjoy, napenda pira biriani. Pira biriani limehamia Jangwani bwana. Bwana JKT Tanzania Nasu leo chini ya kocha Malale 50. Usichukulie poa, lakini hii mechi
Mi nipo na Malale.
Ah, okay.
Huyu ni Tarimo Tandale anasema kila lenye heri kwa JKT Tanzania, maana wanajishebedua shebedua sana hawa mtaani huku, ukweli hatupumui vizuri. Watu hawapumui. Alafu huyu Tarimo Tandale naona hapa
Unamwangalia kwenye profile yake.
profile yake
Hasa kama apumui vizuri si atakuwa mshabiki wa Simba. Au unahisi atakuwa mshabiki wa nani? Wa JKT Tanzania?
nimemwona maanake kwenye peji yake pia amemposti rais wa heshima. Kwa hiyo huyu ni
Hasa kwani apumui na wakati mwenyewe timu yake si imeshinda mechi mbili zote?
ndio sasa shida iko wapi ikiwa Simba imeshinda au huridhishwi au hufurahishwi?
Shida iko wapi? Kumekucha.
Bwana Kitabu Elias Mkai ndio maana ya mchezaji mkubwa. Mchezaji
Ah, okay.
huyu ni Tarimo Tandale anasema kila lenye heri kwa JKT Tanzania, maana wanajishebedua shebedua sana hawa mtaani huku, ukweli hatupumui vizuri. Watu hawapumui. Alafu huyu Tarimo Tandale naona hapa
Unamwangalia kwenye profile yake.
profile yake
Hasa kama apumui vizuri si atakuwa mshabiki wa Simba. Au unahisi atakuwa mshabiki wa nani? Wa JKT Tanzania?
nimemwona maanake kwenye peji yake pia amemposti rais wa heshima. Kwa hiyo huyu ni
Hasa kwani apumui na wakati mwenyewe timu yake si imeshinda mechi mbili zote?
ndio sasa shida iko wapi ikiwa Simba imeshinda au huridhishwi au hufurahishwi?
Shida iko wapi? Kumekucha.
Bwana Kitabu Elias Mkai ndio maana ya mchezaji mkubwa. Mchezaji mkubwa ni nani? Ujumbe wako umekaa ndivyo sivyo hapa. Anasema ushindi wa Azam FC jana sio kwamba watu wamesahau aibu yao ya kutolewa kimataifa. Pumzishe tu bana, inatosha.
Kutolewa sikupo tu kama timu zingine tu.
Ali Mrangi wa Gigiri Mresa, mdau asiyechuja wa saluni Mabibo Vina, Dar es Salaam, kila la heri JKT Tanzania, ila dakika 90 zitaonesha ni nani anakandwa. Pia Yanga hii ina kama booster za bajaji hivi. Message hizi
Anamaanisha nini?
wewe angalia tu ile squad wanaoanza na ambao wanaanzia benchi.
Hatari, kocha ana luxury ya.
Patamu hapo.
Ana luxury.
Anyway, sawa. Hakuna shida. Tafanyaje sasa? Ndio hivyo.
Amekomaa nayo yule Mzamiru Yassin. Peter Banda, Moses Phiri kwa Peter Banda. Simba kana sogea kwa ndani yo, ndani ya kamba. Peter Banda. Simba, Simba mnyama mkali, Simba mnyama mkali wa mwituni, wana level scoreboard. Peter Banda alikwenda nayo akaiweka Khomeini Abubakar, akaenda kuipangusia kwenye kamba. Khomeini Abubakar akasema mtanisamehe tu, hii ya Peter Banda siwezi kuicheza, siwezi kuizuia. Simba wana level scoreboard.
Hatimaye Wonder Kid.